Leo tunajifunza nini?
Debate.
What is debate? What is debate?
Ni jibu wa Kiswahili au Kiingereza?
Kijaluo. Mmeshatangaziwa. Mwalimu wa English kasafirisha marehemu. Sasa mimi ndo tashikilia somo lake. Kwa hiyo kaeni kwa kutulia. Today is debate. And the debate it is the debate. Are you understand?
No.
No. Nyo, ndo tunaanza mwelewi. Huko mbele mtaelewa kweli. Na leo mtapenda. Motion of today is education is better than money. Kitufe utakaa upande wa elimu.
Mimi nitakaa kwenye hela.
Nyie kwenu mnazo, ukae kwenye hela mmejenga. Yaani badala upambane na elimu, usaidie wazazi wako, wahamishe kwenye ile nyumba, na ile nyumba yenu bila kujenga katikati ya miti ingekuwa ishaenda na upepo na msingepata tofali hata moja. Mama yako naye anafurahiaga tu ujinga wako. Yaani mitihani yako yote umekosea majina ya wazazi, halafu mama yako jino kwanu mpaka fizi ya mwisho karibu na kolomeo akicheka unaiona. Jamani, na mtoto wa kiume kumbe ni huyu ng'ombe mwitu. Hebu kaa kwenye elimu hapo. Na we Aileen, kaa kwenye pesa. Kiufupi, upande wa kulia ni upande wa pesa, upande wa kushoto upande wa elimu. Mjadala ni wa Kienglish. Sasa yavagai, no English no service. Kila mmoja atetee upande wake. Mnaweza kuanza. Kitufe waanzishie wenzako. Njoo mbele.
Nimekaa upande ambao sijawahi kuwa na kitu hicho. Bora hata hela nishashikashika, elimu nishajitahidi. Hapa inabidi nitumie uzoefu.
Hebu sitati. What are you waiting?
Thank you secretary, thank you chairman, thank you secretary, thank you boss and the other member. Today I'm going to education is better than money. And I'm in education. My first point, education is school. And the school is pupils. By the people, for the people, by the people, and the people.
Mwalimu Yombo, nakuomba nje mara moja. You are catering me timu. I'm coming. Habari mwalimu. Salama. Kwani wanafunzi wanaongea lugha gani? We ulitaka waongee lugha gani? We si mwalimu wa jiografia? Kontua zako zimeukaba roho eti. Wataka kunitapikia mimi? Mwalimu mwenzenu kafiwa. Likaja swala la kufundisha. Kila mmoja akawa anakuja na habari zake. Mara o kuku amekula mamba, mara o ng'ombe kameza tofali. Mkaona mwishoni Yombo ndo anafaa kusimamia. Kwa kuwa mimi nimesoma naye KEM, Kiswahili, English na Maths. Alafu mkaona vya Kiingereza na vikumbuka. Nimekubali bado manifuatilia. What do you want from me? My heart or what? Lazima waambie utafelisha wanafunzi. Ushinde kuwafelisha wewe. Na nyashi yako unakuja na nguo fupi imekubana kama umevaa babendi. Ukiinama wanafunzi wanaangalia ubao na walipotokea wataacha kutamani kupaka walimu. Na serikali iweke mwalimu ukipewa mimba na mwanafunzi unafungwa miaka 30, tuone kama mtakuja na mashuka hapa. Na wewe na umbea wako ndio umekufanya uje uone wanafunzi wanaongea Kiswahili. Hiyo ni English ambayo imeupdateiwa. Ukiona sifundishi vizuri njoo ufundishe. So unakuja kunyanyulia mwili na miguu yako midogo kama fimbo za Wamasai, utakuja kuvunja miguu. Badala ukae chini ushukuru miguu yako imekubeba miaka yote hiyo. Ndio maana nilikuwa najiuliza, mbona miguu imezeeka kuliko wewe? Kumbe miguu imezeeka na shida. Ningekuwa mimi ndo miguu yako ningekuwa nishakatika kitambo. Na ukabakwa kishule shule, sijui unaipa nini hiyo miguu. Wanafunzi wa kike unawachapa kwa nguvu, wa kiume unawachezea chezea. Unataka nini kwao?
Basi kaendelee.
Usipende kunibipu nikiwa na salio. Acha nikukatie, nitampigia mwingine. Endelea kusimama dirishani, wewe si nyani. Wanafunzi, amolete ni baki. Kitufe njoo. Kanchukue double kick. Niwafundishe vizuri.